Sasa hivi mmoja ya vitu vilikuwa vinalalamikiwa, huduma hazijakaa vizuri. Nataka kujua sasa, leo nakuja hapa na hili swali nisema nitaliulizia hapa. Tumefanya kazi hii, tuna maelekezo ya serikali kwamba kila mtu ahame kutoka mjini, watu wote wanaofanya kazi katika halmashauri ya wilaya. Sasa nataka kujua kutoka kwa mkurugenzi mtendaji, watu wote washahamia hapa Isikizia wote, na wote wanaamkia hapa.
Ndio mkuu. Wamehamia mkuu.
Nataka kupata haya majibu.
Wakuu wa idara mkuu.
Nasema watumishi wa halmashauri hii, unaelewa eh?
Ndio. Ndio mkuu.
Wanaofanya kazi katika halmashauri pale, watumishi pale, kwa sababu najua kwamba kuna mtu anafanya tura, kuna mtu anafanya muhuri dede.
Ndio. Ndio.
Unazungumza hapa DMO, unazungumza hapa afisa ushirika, unazungumza hapa wakuu wa idara na vitengo, wote wamehamia hapa wote.
Ndio. Ndio. Ndio mkuu. Ndio.
Una hakika? Kwa hiyo umechukua checklist hivi ukacheki ukamwambia twende nionyeshe chumba unacholala au nyumba unalala. Umefanya hiyo?
Kwa usiku bado hatujafanya.
Ah, usitaki kusikia hiyo habari.
Ndio.
Tuelewane hapa kabisa, tuzungumze hapa. Umefanya hivyo? Nakuuliza.
Bado mkuu.
Maelekezo ya serikali yalikuwa ni nini? Mtikisiko uliotoka hapo unaofahamu.
Ndio.
Wewe tumekuweka hapa juzi hapa, alafu leo wewe unakuja kutuambia utapita nyumba kwa nyumba.
Ndio mkuu.
Tena unaambia mimi nitakuja kupata, naomba nije nikanywe chai jioni pale kwako.
Ndio.
Unapita wewe DMO kwako ni wapi? Hapa. Wewe mimi mweka hazina kwako wapi? Hapa. Wewe DAS kwako wapi? Hapa. Unapita hapo. Wote wanahamia hapa. Wote.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Hiyo kazi nakupa siku mbili. Uletee ripoti watumishi wote. Na kama kuna mtumishi yote ambaye anafanya kazi katika halmashauri anakaa mjini, tunamsimamisha kazi mara moja.
Ndio.
Mara moja anasimamishwa kazi.
Sawa.
Umeelewana?
Ndio.
Mwenyekiti, unisikize vizuri kitu. Sasa yes yo. Yes yo kwa. Mnisikize vizuri. Mimi sitaki tuanze kuanza kuchukuliana hapa alafu watu wanaanza kuona oh, huyu mtu anaonekana ni mkatili sana. Maelekezo ya serikali yako very clear. Anayetaka kuhamia Isikizia ahamie. Asiyetaka muondoe kwenye payroll. Niletee majina yao wote hapa. Hawa mkuu hawa wamesema hawataki kuhamia Isikizia.
Sawa.
Sasa hizi majibu unaotoa hapa ni ya nusu nusu. Watakaa hapa, mimi najua watu wameshika vyumba hapa mjini hapa. Ukitoka hapa unateremka unakuta Nazareth wamevaa bukta. Si unajua tu kwamba hawa hawako Isikizia. Ndio shida hii yote mnayopata hapa, shida hapa. Kwa hiyo nasema hapa kwamba tunamaliza kazi hii na wakuu wa idara wote na wakuu wa vitengo wote wanakuja hapa. Tutakuwa tunakuja muda wote tu. Naweza nikaitisha mkutano saa 3 usiku. Aniitie. Najua mtaitana kutoka kule mjini mnakuja hapa. Kuna argument iko hapa. Mtu anasema kwani wanachotaka ni nini? Mimi nikiwa hapa kama natakiwa kufika saa 1:30, mimi si niko tu nitafika saa 1:30 nitakuwa natokea mjini. Haupo kazini. Wananchi wa hapa Isikizia. Hawezi kukaa anapata shida. Pesa wewe usipate tabu kwa sababu unajua wewe toka mwanzo ulikuwa unakaa hapa. Wako watu wameota pembe hapa ambao wanajifanya ni vichwa gumu, nitakata pembe zao zote. Nasema wakuu wa idara mnisikize vizuri. Na mkuu wa kitengo. Kama una rafiki yako ambaye amefanya kinyemela nyemela huko na nini anakaa, mwambie sasa hii ngoma inavyokaa. Kachukua familia, hamia hapa. Mtu hahamii hapa. Ni sawa sana kwamba yeye sio mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Uyui. Uletee orodha ya watumishi wote ambao bado wanakaa Tabora mjini manispaa au wanakaa Nzega huko, sijui wanakaa wapi na kukujua. Niletee majina yao. Utapita chumba kwa chumba, nyumba kwa nyumba, uone panafanana kweli na mtu anakaa hapa. Kwa maana mtu anakaa, utakuta nguo zimekaa za ndani zimeanikwa huko na nini, utajua kwamba yupo. Utajua tu wewe nenda kafanya. Wewe naomba tu wewe nenda, wewe nitafutie tu nipate wawili watatu hivi, alafu uone mtiti wake. Wewe mwenyewe unakaa hapa, lakini wewe mwenyewe kwa maana isije kaa nazungumza das, huyu anakaa hapa. Anakaa hapa eh. Mbona anaangalia kinyonge? Kwa maana usije kaa nampa kazi hapa aenda akakague, kumbe yeye mwenyewe yeye anakaa mjini. Nakwambia mimi nasema kabisa, kama wewe unajitaka, kabla huyu jamaa hajaja kukagua, rudi chukua chumba chako hapa. Mwambie mke wako, mwambie mume wako, bwana kule naona kuna kizaazaa. Kwa hiyo mwambie bwana kule mimi naona nitapata shida, mimi sitaki kupata shida hapa. Tunakuja kuondoa watu wote ambao hawako hapa. Say yes. Habari imekwisha. Kwa hiyo mimi nimemaliza, hayo ndio maagizo yangu. Niletee orodha, wewe niletee orodha tu. Wala usikae unahangaika. Wewe fanya zoezi lako kwa sababu usitaki pia umuone mtu.
Asije tukaja ukaandika mtu hapo kama mimi unajua wewe unakwenda dakika hiyo hiyo tap tap. Nishaondoa. Alafu itakuwa, hebu sema itakuwa.